Likizo ya Disemba ikiwa inaendelea, familia ya JCC katika maeneo ya Mombasa West ambayo ni Changamwe imeamua kuleta watoto pamoja, kuwahusisha katika michezo mbalimbali ili kuweza kuwaepusha na makundi yasiyofaa katika jamii na pia kuwapa nasaha na ni jinsi gani ambavyo watakaa katika familia zao likizo hii ndefu ya Disemba.
Ni urafiki hapa, si ndio? Na upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. God is love. God is what? Love. Sawa. May the best team win.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Mimi naitwa Pastor Steve wa JCC na tuko na hao pia ni washirika wa JCC na walimu wa Sunday schools. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuorganize function ya kuleta watoto pamoja. Kama tunavyojua, wakati watoto wamefunga shule wanakuanga na mambo mengi na mchezo ya mitaani, na hapo ndio shetani anachukuanga nafasi, kwa sababu kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Kristo alikuja ili kuleta uzima wa milele. Kwa hivyo watoto lazima tuwafundishe neno na tuwalete pamoja. Wanapocheza hivi wanajiepusha na yale mambo wangefanya wakiwa wako peke yao, kwa sababu tunajua kuna mambo ya mtandao, mambo ya internet imepoteza watoto wengi sana. Na wakati unaacha mtoto akiwa anakaa karibu na TV ama kwa simu, hujui ni kitu gani anaangalia. Kwa hivyo tunapowaleta pamoja kama kanisa, hii ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kuleta watoto pamoja na kuwafundisha yale mambo ya kimungu, na ili pia wanapocheza ile nguvu wangetumia kwa mambo mengine ya kuharibu maisha yao, wanatumia kwa kuinua talent katika maisha yao. Kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma katika kitabu cha Proverbs chapter 18 and verse 16, the Bible says that a gift in a man will create a room for them. So we are trying to nurture a gift, a talent, something that will give them a value, so that can take them and can create a room for them. You never know. Some of them will be sport men and women of this nation that will be able to earn a living through what they are doing today. So we are really encouraging them as they come together. We also nurture the talent within them. And we also teach them the godly way on how to survive in this wicked world. So we are really happy for the sponsors of this, and also as a church, as we come together, we are really happy. We are praying that let this continue and let the children be brought together as we support them, the church and the community at large, for the sake of making the life of these children better for tomorrow and for the future that are coming ahead of them. So thank you so much, all the stakeholders. We are really happy, and we pray that we are going to continue having so many of this kind of functions to make sure that our children are taken well care of during this time of the season of holidays.
Naitwa Lea Wamboi Maina, na mimi ni mwalimu wa Sunday School hapa JCC, ambao ni Jesus Celebration Center ya hapa West. Jesus Celebration Center, we are a big family. Lakini sisi ambao tuko hapa tumetoka hapa JCC West, ambao kitambo ilikuwa inajulikana kama JCC Chaani. So lengo la sisi kwa hapa siku ya leo ni kuleta watoto pamoja, because hapa tumeungana watoto wa kanisani na watoto wa community. Lengo letu kubwa ni kuleta hawa watoto pamoja ili tuweze kuongea na wao. Kama tunajua hapa tuko na watoto ambao ni under 18, na hawa watoto wako na energy mingi sana. Na saizi hawako shuleni, wako nyumbani, na hiyo energy yao wanaweza itumia kwa njia mbaya. Tunaona huko nje watoto wanaingia kwa vikundi vibaya, wanatumia drugs, wengine wanaingia kwa LGBTQ. Huyu pepo ambao amekuja saa hii ameingia katika society yetu.
Wengine wanaingia katika vikundi vibaya vya wizi na kufanya mambo mengi ambayo ni mambo mabaya. So si tukasema tukuje na hii initiative ya kuleta watoto pamoja, tukashikana na hichi kikundi ambacho ni cha Original Migadini Enterprises CBO. Tukasema tutakuwa tunaleta watoto pamoja mara kwa mara kwa njia ya michezo, manake pia tunajua watoto wengi wanapenda michezo. So tukaona michezo, mipira, kucheza mpira, kukimbia itakuwa ni jambo ambalo litafurahisha watoto na wataweza kupendezwa kuja pamoja. So ndio tukasema tuwe tunawaleta pamoja mara kwa mara, ili tukiwa nao hapa tunaweza fanya mambo mengine zaidi na hiyo mchezo. Tunawafundisha jinsi ya kutumia muda wao nyumbani vizuri, jinsi ya kujiepusha na pia pressure, marafiki wabaya, jinsi ya kutumia mitandao vizuri. Maanake tunajua nyumbani wengi wao wako na mitandao, wamewekewa wifi, wazazi hawako, wametoka wameenda kazini. So sisi tukiwa na hapo we take advantage, tunawafundisha jinsi ya kutumia mitandao to their advantage na not to their disadvantage, na pia kuwafundisha vile ambavyo watakuwa wa msaada kwa wazazi wao na kunurture hizo talents, kwa sababu tukikaa na wao hapa pia tunawajua, tunaendelea kuwajua as we spend time with them kwa hii michezo, tunawajua, tunaangalia wengine, tunaona hawa ni leader, tunaangalia huyu, tunaona huyu ni comedian, tunaona huyu ni actor, tunaona huyu ni mwalimu. So here we also capture their talents and help them to nurture their talents so that they can become great people in the society and be of value to society. Ushauri wangu kwa wazazi ni kwamba tusizuie watoto kufanya michezo. Kila mtoto is a person on their own. Na kila mtu kuna kile ambacho ameumbiwa kufanya. Na sote si wazuri kwa masomo tu. Tusiwafungie watoto nyumbani tukiwaambia weka hapa lazima usome. Lazima tu balance, kwa sababu sote hatujaitwa, si sote hatuwezi kuwa wazuri kwa masomo. Wengine tunaweza kuwa wazuri kwa michezo, wengine tunaweza kuwa wazuri kwa kuimba, wengine kwa mambo mengine mbalimbali. Kwa hivyo mimi nitashauri wazazi, wakati tunaambia walete watoto, wawalete kwa wingi na wa equip, wawapatie nguo za michezo, wawapatie viatu na watu support. Pale ambapo tutaitisha tunasema tunahitaji support, watusaidie. Equipments za michezo, tunahitaji mipira, tunahitaji kamba za kuruka, tunahitaji mipira ya basketball, first aid kits, tunahitaji maji, tukikuja hapa tunahitaji hata chakula.
Kwa majina naitwa George Mwamburi, mimi ni Vice Chairman wa Original Mikadini Micro Enterprise CBO. Kikundi cha Original Mikadini Micro Enterprise CBO kinapatikana Mikadini area na kimejumuisha wanabiashara wadogo wadogo ikiwapo wale wa chini zaidi. Lengo letu kuu ni kuangalia ile changamoto ambazo tunapitia, especially kama zile familia ambazo hazijiwezi, watoto walemavu, wale waliofuliwa na wazazi wao, na mambo mengi zaidi. Kama leo twashukuru tumeweza kujumuika na kanisa la JCC na awamu hii imekuwa ni ya pili tuliweza kufanya program kama hii wakati fulani, na tunashukuru management ya JCC na pastor pia kwa kuunganisha jamii kwa kutokana na michezo ambayo tumeweza kufanya hivi leo, na ni hamasisho kwa vijana ambao wako katika area yote ya Migadini tuweze kujumuika. Kwa kujumuika kama hivi tunaepusha mambo mengi ambayo wale vijana wangelikuwa wanaweza kufanya wakiwa kule mitaani, lakini vile tumejumuika hivi ni changamoto pia kwa wale ambao hawakuweza kufika, kwamba tukishirikiana tunaweza kwenda mbali. Cha kuongezea pia kuna zile familia ambazo zimeathirika na hii El Nino. Sisi kama Original Mikadini huwa tuko na ile program ambao huwa tunaweza kupeana chakula, sanitary pads na mambo mengine, vitabu. Sasa tunaomba washirika kama JCC na pia wale washirika wa kibinafsi na pia kampuni ambazo zinaweza kujitokeza tukaweza kushirikiana katika mradi kama huu, kwa sababu umeleta mafanikio makubwa kwa jamii ya Migadini.
Halo, mimi kwa majina naitwa Scholastica Adhiambo, pia ni mwalimu wa JCC Jesus Celebration Center. Ni furaha sana leo tumekutana na hawa watoto, tumewaunganisha pamoja, na ni tamanio letu kila muhula skuli zikifungwa, wakati tumefunga shule, wakati wa likizo, tukae na hawa watoto, manake Sisi walimu wa JCC huwa tumejitolea tukae nao ili tuwazuie kwenda kujifundisha mambo mabaya huko nje. Kwa hivyo ombi langu mimi kama mwalimu ni kuhimiza wazazi, manake tukifundisha hivi sasa tukiwa nao hapa hatuchagui ni mtoto wa JCC ama ni wa wapi, ni mtoto yoyote. Tukikaa hapa tunawafundisha vile tumekaa hivi nao, kuna vitu vingi tumesoma kutoka kwa hao watoto na kuna vitu vingi wamesoma kwa wenzao, manake wameinteract, na kuna vitu vingi pia tumewazuia watoto kwenda kufanya, pengine wangeenda kufanya vitu vingine ambavyo havifai. Lakini tunashukuru hapa tumeona mahali pako pabaya tumewasaidia, hata kama si kwa upande mkubwa, lakini tunajua kuna mahali kuna mtoto leo ametoka na usaidizi fulani. Jambo lingine ningependa ni pia kama vile mwalimu mwenzangu amesema, ni tunaomba wazazi wakati tunashika watoto kwa kujitolea hivi, na wao pia wazazi wajitolee, watusaidie, watushike mkono, kwa sababu tunataka kukuza hao watoto wawe watu ambao watakuwa ni kioo cha jamii, wawe ni watoto wakitembea mtu anasema huyu ni mtoto gani. Kama miaka kama miwili mitatu minne imepita, Chaani na Migadini kwa jumla imejulikana kuwa na sifa mbaya. Kuna group za watoto vijana wa kuanzia miaka 10 wanatembea wakisumbua sumbua watu, lakini kupitia hii mradi ama kushikana kwa watoto hivi tunaona kama hiyo kitu imepungua. Watoto wanakuja kanisani kupitia hivi tunavuna pia watoto wanajua Mungu, wanajua mafundisho na maadili ambayo inastahili.
Kwa majina naitwa Hans Yokao Kitoria. Nashukuru Mungu kwa ajili ya umbali ametutoa na mahali ametufikisha. Nashukuru sana kwa sababu katika hii ni kukuza kipawa kiko ndani ya watoto, na katika michezo hakuna ubaguzi, tunakutana na Christians na Muslims wako pale, na sote tunakaa kama ni watoto wa boma moja. Tunashukuru bila kujua huyu ni nani, huyu ni nani. Kupitia hiyo inakuza hizo vipawa, na tumesoma mambo mengi kupitia hii hawa watoto, kupitia talents. Wengine wana vipawa vya kucheza, wengine wana vipawa vya uimbaji, wengine kwa kudance. Kupitia hii ninaona kizazi kijao tunaenda mbali. Kwa hivyo ninaomba ushirikiano kwa wazazi, walimu na society.
Kwa majina ni Boniface, natoka Mubibo. Mimi ni kocha hiyo timu. Ni timu yenye inajitolea, wako na heshima nzuri kabisa. Lakini changamoto ni vifaa vya boli, jezi na mengineo kama viatu, socks, coins ya kufanya zoezi. Naomba watie bidii kwa sababu kama hata kuja kwa zoezi sitamweka kwa game, maanake amekosa kuja kwa zoezi kila siku.
Naam, nikiripotia kutoka Mombasa West ndani ya County 001. Kumbuka hii ni Fix Viwanjani nami Raymond Muru. Tunasema Fix TV, we can fix it.